Johnson ananipa time ya kuendelea mbele. Bobby Johnson ananipa time ya kuendelea mbele. Saa kama time hii tunakuwa tunaendelea na Dr. Elie. Karibu sana Dr.
Asante sana brother.
Familia na watoto wako fresh.
Nyote salama sisi sote, Bwana yu mwema.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Heri ya mwaka mpya kwako pia na kwa brother Samsi Sali.
Heri mwaka mpya.
Asante sana brother.
Salamu zako nyingi sana kutoka Lushoto.
Ulikuwa Lushoto?
Yes, mimi nilikuwa Lushoto for almost 7 days.
Okay.
Kwa ajili ya kupumzika na familia, having time with kids.
Hongera sana.
Yaani dokta, umefanya kosa sana kumuuliza. Endelea.
Kwa hiyo nilipata watu ambao tunawahudumia wengi sana, ambao wengine wamekuja kwa mapumziko, lakini wengine nilikuwa napita pita vijijini kule kwenye hiking, nikapata watu ambao wanasema bwana, salamu zetu naomba ufikishe kwa Dr. Elie.
Asante sana.
Na kwa uaminifu mkubwa sana nazifikisha salamu za wana Lushoto kwako.
Asante sana. Na mimi nawasalimu nyote watu wa Lushoto, tuko pamoja.
Amina.
Asante.
Na zile salamu zetu zile za Nicole kaniambia
Za Biharamulo, zile za kipekee.
pia na Mungu.
Yaani kule mko maarufu. You can't imagine.
Yeah, kabisa.
Biharamulo, alafu ni Nyamahanga.
Bwana.
Yani Samsa Sali Jimmy wa maarufu sana.
Nyamanga kwenye machimbo kule.
Yani maarufu nini hatari.
Sio kwamba sisi maarufu Dr. Useke nyinyi teka wote.
Ni inabidi nisaidie hapa.
Mungu ni mwema.
Mungu yu mwema, tunashukuru.
Tumerudia tena hapa kabisa kabisa kabisa.
Yes, that's so good. That's so good. Nah.
Mimi napendaga msemo wako, hii ni sehemu ambayo ni madhabahu, tunajitolea kwa ajili ya kuwahudumia wengine na sisi Mungu anatuhudumia kabisa kabisa.
Absolutely. Yeah, man. Absolutely. Yes.
Karibu.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Heri ya mwaka mpya kwako na familia yako nzima. Tuwapenda na tu tayari kuwahudumia kwa niaba yake Muumba. Kumbuka last time, last year, mwaka jana tulikuwa tayari tunaendelea na kipengele chetu maalum kile kile kuhusu rangi ya urujuani ambayo ni rangi ya taji. Naomba ndugu Samsa Sali atusomee hapo Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Tunaanza mwaka hapo tukiwa tunaongelea rangi ya urujuani. Na tulisema rangi hiyo ni mjumuiko wa rangi mbili, rangi ya blue pamoja na zambarawi, ufalme uliojaa utumishi. Leo naomba brother tusomee kidogo alafu ndo tutiririke, itakuwa vyema ili tuingie mwaka huu tukiwa na itikadi kali kimaisha, sio kwa watu wengine bali kwetu sisi wenyewe. Tukijifahamu tutafahamika, tutajulikana na tutaenenda ipasavyo na alama zitabaki juu ya nchi. Thank you.
Ufunuo 1 mstari wa 6.
Ufunuo. Yes.
Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yetu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye milele na milele.
Yes. Amen. Ndugu mtazamaji, lengo kuu la uokovu, lengo kuu la Mungu kwetu ambao tulipoteza utukufu baada ya dhambi ni kuturudisha katika utukufu, katika uwepo ule tuliopoteza, ni ID, identity. Utafiti mkubwa mwanadamu wanaohangaika nayo sio kupata fedha, sio kununua majumba, lakini tunataka tujikute, tujifahamu, tujitambue. Watu wengi hatujitambui. Cha kwanza, mtoto anapozaliwa anapewa jina ili atambulike kwa jina hilo. Ukizaliwa katika nchi fulani unakuwa na uraia wa pale, inabidi wakupe birth certificate ili icertify kwamba umezaliwa pale, wewe ni wa pale. Ni ID. Ndugu mtazamaji, kama ulivyo pale, make no mistake about it, watu wahangaiki kutafuta ndoa kama tunavyoona propaganda siku hizi kwamba njoo utapata ndoa. Watu watafuti ndoa. Ndio maana baada ya kupata ndoa unaanza kutafuta sasa ununue kiwanja. Kama ilikuwa ndoa, maanake umefika, unakwenda tena wapi?
Sishapata
Ukishafika nyumbani unavua viatu, unabadili nguo, unalala.
Unapumzika, unakaa na familia. Lakini hatujawahi fikia level ya kuona kwamba nimefika. Hiyo ni moja. Pili, hatuna hisia ya kukubali kufa. Ijapokuwa watu wanakufa karibu na sisi, lakini hatutambui kwamba kifo kipo, kisa tuna umilele ndani mwetu. Umilele ule hautambui kwamba kuna kitu kama kifo. Sasa ili tuishi vyema bila kuwa na wasiwasi na tujihisi kama tumefika, tutosheke, tutengeneze kinga ipasavyo, inabidi tuvae taji hiyo. Taji yenyewe ndio ufalme wetu. Tulipoteza ufalme, tulipoteza utukufu. Sasa kurejeshwa, inabidi turudishwe katika format tofauti. Ufalme wetu inabidi uvishwe ukuhani, utumishi, utendakazi. Yaani kuwaombea wengine, kuwaokoa wengine, kuwahudumia wengine. Na ndio maana kiongozi bora ni yule ambaye anawahudumia wengine, sio yule anayejihudumia. Are we together on that? Sasa mwaka tunasema mwaka mpya, mwaka 2020. Kuna propaganda, mwaka huu utaona mambo mapya maishani mwako. Mungu atafanya vitu vingine vya kipekee maishani mwako. Lakini mwaka jana pia ilikuwa hivyo hivyo.
Okay.
Je, ndugu mtazamaji, mambo mapya yalikuja? Mwaka jana uliambiwa, mwaka juzi uliambiwa, lakini mwaka ule, mwaka majuzi, mwaka wako hadi 2020 mambo yaende.
Mwaka ule mwaka wako.
Mwaka huu tuweke mambo sawa. Tuweke mambo sawa, tusilagaiane, tuambizane ukweli. Inabidi urejeshe ufalme wako. Ukirejesha ufalme wako, utawala wako utatambulika, kwani ufalme ni utambulisho. Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, utahisi tofauti na ulivyokuwa unaishi ukikutana naye akiwa naibu waziri. Hisia unaopokea ni utambulisho wake. Na kama tulivyo katika dunia hii nzima, ndugu mtazamaji, kama tulivyo hivi sisi sote katika dunia nzima ni utambulisho wetu tu. Yaani watu wanavyokuhisi, watu wanavyokusense, ukifika mtu akikuhisi ni utambulisho wako tu. Ukikutana na mtu aliyeinuliwa madarakani, aliyefanikiwa kikamilifu kimaisha, utahisi tofauti. Hata tunavyoonekana kwenye TV tu, mtu akikutana na Jimmy, akikutana na Sam Sasali, atahisi tofauti. Ni utambulisho wako. Ndugu mtazamaji, mtu anajihisi vipi akikutana na wewe? Leo tuweke tiba. Utambulisho wetu ni wa kifalme. Kama ukiwa mwanamke ni malkia, ukiwa mwanaume ni mfalme. Tuliumbwa hivyo. Mtu mwenye akili anayevuka vyema katika daraja la mwanga wa akili ni yule ambaye rangi yake ya urujani, rangi hiyo inakolea ipasavyo. Ni yule ambaye hawaongozi wengine, anajiongoza akiweka mwongozo kwa mwenendo wa kwake mwenyewe. Na hatua ya kwanza inabidi uanze kuelewa kwamba ufalme ni utambulisho, na utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Utambulisho ni utambuzi, sio kitambulisho. Utambulisho ni utambuzi. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa sio thamani unaopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako. That's the reason wanakuwa geugeu. Leo wanakuthamini hivi, kesho wanakutathmini tofauti. Lakini wewe mwenyewe ukibaki katika ardhi yako, unajisoma thamani yako, maisha yako yanakuwa yanaangaza na wewe mwenyewe unatosheka. Ukiolewa, ukioa, utajisikia kwamba umefika. Ukipata kazi utajihisi umefika, na hali hiyo itachukua maisha yako yote. Utatosheka kimaisha. Kwa hiyo, kwani ukijitambua ndio unatambua vyema na ndivyo utakavyotambulika. Hata leo ukipingwa, baada ya muda utatambulika tu, kwani ukijitambua unatambulika. Ufalme tumesema ni utambulisho. Sio lazima uanze kuambia watu mimi ni mfalme, mimi ni mkuu, manake wewe hujui una matatizo.
Yaani ukikutana na kiongozi mkuu, kiongozi wa nchi na kadhalika, hata kiongozi wa dini, labda usimjue kwa muonekano, lakini ukikutana naye utahisi tofauti. Hisia hizo ndio utambulisho wake, na utambulisho ule unakuwa na ukali kwa kadiri muhusika anavyojitambua. Watu wengi walitambulika kwa sababu ya mkao. Watu wanahisi hivyo kwamba na uzito. Baada ya muda hisia hiyo inakufa, kwani muhusika hajajihisi mwenyewe kwamba yeye ni nani. Na yes,
Akiwa hajajihisi huo inapotea.
Impact hiyo inapotea.
Kwa kadri anavyojitambua
Na nini mna sense hiyo zaidi?
ule utiisho.
Yes, ni magnetic field. Impact yake inakuwa kali kwa kadri anavyojitambua mwenyewe, sio nini mnavyomtambua. That's the reason utakuta watu wengi aliwika aliwika akapotea.
Kumtambua. Akapotea.
Alikuwa anawika lakini yeye mwenyewe alikuwa hajitambui. Inakuwa katika sekta zote za maisha, kikazi, kifamilia, kijumuiya, kindoa. Mnaanza vizuri, mnasikia ladha ile, baadaye ladha inapotea, kisa amjitambui nini wenyewe.
Tambui.
Na usipojitambua, yani utajitahidi kujitambulisha.
Na kuna vitu vitakuwa vinawatambulisha, sio nyinyi wenyewe.
Sio nini, na impact hiyo itapotea, kwa sababu mimi ni mume wako, inabidi uniheshimu. Hapo ndugu mtazamaji, kuna tatizo la utambuzi. Mimi ni mke wako, inabidi uniheshimu.
Mi baba yenu mimi.
Mimi baba yenu, mimi ni kiongozi wako, mimi ni mkurugenzi. Hapo kuna tatizo ndugu, ujitambui. Ukijitambua vyema, vyote vikuzungukavyo vitasoma. Hata vikipinga kwa muda, baada ya dakika, baada ya siku, baada ya miezi, miaka, watakuja kutambua hadhi yako. Utambulisho wako wa kifalme ndio ukuu wako. Na hapo ni wakati unajitambua wewe. Jiulize, unajitambuaje? Tunarudi katika kigezo maalum, kwa sababu hapa tunarejesha ufalme wetu. Ukiwa katika ufalme, ni mtu ambaye sayari hii inakuwa wewe kikamilifu. Ndugu mtazamaji, make no mistake about it. Tulisema kwamba sisi sio sehemu ya sayari hii, sisi tu sayari hii. Sayari hii ina ardhi na wewe una mwili. Sayari hii ina oxygen na wewe unayo. Carbon unayo. Vitu vyote, gases ya aina yoyote, gesi unazo na wewe. Kwa hiyo sayari hii ni wewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujitambua, inabidi usome sheria ya kupanda na kuvuna na uimplement kimaisha. Ufanye maisha yako yatambue sheria hiyo, kwani wanaolipiza kisasi wanapoteza muda na wanajitengenezea hatia isiyo na faida. Sayari hii yenyewe inalipiza, inalipa. Kwani mtu yeyote ambaye anarejeshiwa mkao wake wa utambuzi ni yule anayetambua kwamba kuna kupanda na kuna kuvuna. Kuna kupanda na kuna kuvuna. Mara nyingi tunaposema kupanda na kuvuna kwenye dini, tunajikita sana masuala ya vitu. Ukipanda hela, unapanda magari, unafanya, ndio vitu tunavyoongelea. Of course ukipanda pesa utapata pesa. Lakini ndugu zangu, kuna watu ambao wana pesa lakini hawajui watafanya nini nazo. Na kuna wengine wana mawazo lakini hawana pesa kutekeleza. Tofauti yao ni nini? Wote wana uhaba. Mwingine amekosa wazo, mwingine amekosa hela. Wote bado wana tatizo. Kwani wazo ni nyenzo na fedha ni nyenzo. Wewe una pesa, una wazo. Yeye ana wazo, ana pesa. Tofauti yenu hakuna anayemzidi mwenzake. Wote hamtatekeleza chochote. Hela haina thamani, wazo halina thamani.
Halina thamani.
See that? So ndugu mtazamaji, utambuzi wa kwanza ili uanze kujisoma sio Sam Sasali, sio Elie V.D, sio Jimmy. Au majina ni wazazi walitupatia ili warejee kwetu, watutambue hivyo. Watu wengi wanajitambulisha na wanajitambua kitaifa, wengi wanajitambua kiukoo, lakini utambuzi wa kifalme ni utambuzi wa kuelewa sheria nambari 1, kupanda na kuvuna. Unavyoishi every day, uweke nidhamu na hali ya kuelewa kwamba chochote unachokifanya unakipanda, chochote unachokiishi unakivuna.
Na kama hauko makini katika hiyo hali, utashtukia kusoma vibaya. Kama leo watu wengi wanasema nimerogwa, sielewi matatizo yametokea wapi, kwani hukuwa na mguso na kupanda kwako. Mboga, majani yanavyoota, unashtuka, majani vipi, uchafu maishani mwangu, unaita hiyo laana. Kumbe wewe ndio umeweka mbegu ya kuchafua maisha ya kwako mwenyewe. Sisi ni sayari hii. That's the reason mtu akidondoka, kama tulivyosema last week, mtu akidondoka vibaya anaumia. Ajali ikitokea, wewe ukifika hapo unasikia kama wewe ndio umepata ajali. Tuko connected, tuko kitu kimoja sisi sote na sayari hii.
Yeah.
Kwa hiyo kama hali iko hivyo, uelewe kabisa kwamba mambo yote yanayotokea maishani mwako sio tukio, ni matokeo.
Matokeo.
Mfalme yeyote, mtu yeyote aliyerejeshewa katika mkao wa utawala, mkao wa kifalme, ni yule ambaye akili yake imefunguka, akielewa kwamba yote ninayofanya matokeo yake yatakuwepo, na yote unaovuna ujue kwamba unashikilia, utaamua wewe urudishe yapi na uondoe yapi. Sasa hivi watu wengi tunavuna mambo mengi ambayo hatuyataki, mambo mengi yanayokaa maishani mwetu hatuyataki, ina maana tunayavuna.
Hatuyataki.
Sasa katika mambo ambayo yataki, kuna unayoyakubali, ndo mbegu uliopewa kupanda.
Okay.
Sasa kwa mfano, mahusiano yako hayaendi vizuri, lakini kuna mambo mengine katika mahusiano yako yako sawa. Yale mambo ambayo yako sawa ndo mbegu, yale ambayo yako sawa usiyapande tena. Kwa mfano, mtu anakujibu vibaya na kunyanyasa katika mahusiano, wewe usitumie manyanyaso, usitumie majibu yale mabaya na wewe ujibu vibaya. Kwa kadri unavyofanya hivyo, unapanda tena yale yale. Lakini kumbuka, anakujibugi vizuri wapi, mambo yako nafuu wapi. Hata gari mbovu ina sauti mbovu, lakini imewaka, ina maana starter iko nzima. Ina sauti inatoa moshi, lakini imewaka.
Japo na sauti mbaya. Yes.
Kwa hiyo starter iko sawa, tumia starter kimaisha.
Ndio.
Labda mahusiano yenu yako na utata masuala ya hela, lakini msipoongelea masuala ya hela mko vizuri.
Mko vizuri.
Unaona kitu kama hicho.
Na ukitoa hela kingine labda.
Kwa hiyo utoe sex, labda sex mko sawa, lakini masuala ya kuongea mko sawa.
Kama sio hela kingine. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo acha kuongea, ujikite kwenye masuala ambayo yako sawa. Ukijikita kwenye mambo ambayo yako sawa, yatatengeneza ulimwengu wako katika wema na ubora ule. Mambo ambayo yaendi vizuri yatajikosoa yenyewe, kwa sababu mambo yanayotupinga pinga ni yale ambayo tunashindwa kujiadapt nayo, kwa sababu maumivu yako inabidi uyakubali. Ukipinga maumivu unatunza maumivu.
Na unayaongeza tu.
Yes. Ukipinga maumivu unayatunza, lakini ukikubali maumivu utatishika na nini tena? Adui wako anakuwa unamkubali nyumbani kwako, uadui unakufa. Lakini kwa kadri unavyomzuia uadui unaendelea. Kwa hiyo kama maumivu ndio shida kwako, kubali maumivu yako, embrace your pain. Usipinge. Kama tunavyofundishwa leo, tunaona Mungu kazi yake ni kuondoa maumivu, wakati Yesu aliletewa maumivu na akabeba kabisa na kubali. Ni sehemu ya maisha. Kumbuka tulisema hata magonjwa mengine ni magonjwa muhimu kiafya. Kuharisha kwa mfano inasafisha tumbo. Wewe unaharisha leo tu na kwenda hospitali, subiri siku angalau tatu uone mambo yasipokuwa sawa, ndio nenda sasa hospitali. Kwa hiyo mwili wenyewe unaweza ukajisafisha yenyewe. Basically, ili turejeshe utambuzi wetu, tunapotambua sheria ya kupanda na kuvuna, elewa kwamba muda mwingi maishani mwetu tunasoma mavuno, hatusomi kwamba kuna mbegu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kusoma kinachofaa katika mahusiano haya. Masuala ya hela naleta issue, inaleta utata.
Utata sana.
Kumbuka kuna mwingine ana pesa lakini hana wazo, atafanya nini na hela? Na hela yenyewe inakuwa karatasi tu, kwa sababu ni medium of exchange. Isipokuwa na cha kufanya haina kazi. Mwingine ana wazo lakini hana hela. Wote wana kasoro, wana tatizo.
Kwa hiyo wazo halina faida na hela haina faida.
Hela haina faida.
Sasa kama unaona masuala ya hela mkiongelea naleta issue, ndugu mtazamaji, weka pause kwanza. Mambo yapi yanafaa kwenye mahusiano yenu? Chipua, mwagilia, uruhusu ichipue, yani mwagilia maji vya kutosha katika kitengo kinacho work. Utaona kwamba panapochipua hata masuala mengine yale yanakuwa sasa chini, yanakuwa sio kipaumbele, alafu kile ambacho unaweza ukashughulikia kinakuwa kipaumbele.
Yanaenda.
What you can do, proceed. What you can't, wait for it. Ni principle.
Okay.
Do what you can, wait for what you can't.
Okay.
Fanya unachoweza, subiria usichoweza.
Usichoweza.
Kama usilazimishe, kama uwezi weka, unaisimamisha kidogo.
Usilazimishe.
Shughulikia. Kama amuongeaji vizuri lakini mkila mezani mnakula vizuri na mnaongea, develop hiyo hapo hapo.
Ndo mnaongea. Jikite kwenye chakula.
Kama sex iko sawa lakini mazungumzo sio sawa, jikite kwenye inakofanya kazi. Ukiwa unaangalia sana tatizo, utasahau kwamba kutatua ni tatizo, kusuluhisha ni tatizo. Unapo solve something unatumia tatizo, tatizo tu ndio unatumia. Kwa hiyo ni ruhusu angalau swali moja tuweke hapa, tukisema ndugu mtazamaji, mwaka unaanza, ufalme umalkia ni utambuzi, ni utambuzi. Usijitambue kwa vyeti ulivyopewa shule. Mimi ninavyoitwa dokta hapa ni sifa ya kielimu, lakini sio mimi. Majina tunaoitwa kutoka shule na kadhalika, je, tunajitambua hivyo? Unavyojitambua wewe ndio utambuzi wako na ndicho kitambulisho chenyewe. Kwa hiyo ili uanze kujitambua vyema kama utawala wako kurejeshwa, ili viumbe vikutambue, sayari ikusome, baraka ijibu ndiyo kwako. Unapoomba unapokea majibu. Ni wakati wewe unaanza kutambua kwamba kuna sheria ya kupanda kuvuna. Unachokipanda ndicho kitakachokurudia, kwa sababu unachipua yale yale katika mwenendo wako. Unataka mafanikio ya kifedha, basi panda fedha. Unataka mafanikio ya mahusiano, basi panda uhusiano. Yaani unachokipanda utavuna hivyo hivyo. Uweke hiyo sheria ya maisha yako. Sio lazima mtu akulipize kisasi. Unavyokwenda kimwenendo na kadhalika ndio mavuno yako. Usishtukie maisha. Kwa hiyo hatutambuliki tunavyojitambulisha, tunatambulika tunavyojitambua. Kama wewe ni kiongozi, je, unajitambua hivyo au ni cheo tu umepewa? Kwa hiyo ukiwa unahisi kwamba ni cheo tu, uta mislead vitu vingi. Lakini ukitambua na wewe ni mkao huo, utakuwa unawaamurisha watu, utakuwa unajiamurisha wewe, utakuwa unawatreat kama family, kwani kuna wakati na wewe utakuwa kiongozi. Yule ambaye unayemnyanyasa atakapopata mkao ambaye ulizani labda hawezi kukulipiza, hata asipofanya utaumia. Ukikaa mkao wa kuwatawala, ya kutawala mambo, tawala vyema, usinyanyase, kwani na kesho kwa vyovyote vile na wewe utakuwa pale. Ulivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Thank you.
Swali moja la nusu. Nianze na nusu. Sijui dokta kama unaamini kuna watu ambavyo wako wanasema mimi ndo nilivyo, yaani mimi nimezaliwa hivi hivi. Yaani unajua kama unasema katika kujitambua kuna vitu ambavyo for now you can't. Yaani kwa sasa huviwezi. Kwa sababu kwa sasa bora kile kisubirie. Lakini kuna mwingine hataki kusubiri. Kiukweli hawezi. Lakini ukimwambia ukamwambia lakini mimi ninadhani katika hili labda hauko sawa, kama unasema lileta mzozo. Ukiongelea swala la hela lina mzozo. Ya kwamba mimi ndo nimezaliwa hivi hivi, yani kwetu sisi tuko hivi hivi, hata babangu. Naelewa hapo. Unakuta sema kusubiri, nashindwa kusubiri kwa sababu wenzangu najua hata nikisubiri hatabadilika. Yaani hakuna siku atakuwa tayari. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yeye anaamini ndivyo alivyo na ndivyo alivyozaliwa na hawezi kubadilika kwa dua yoyote.
Alivyo.
Hilo la nusu. Swali la kwanza, Swali lenyewe sasa, swali kuu. Tangu tulivyolelewa, tangu tukiwa wadogo, tumepewa concentration kubwa sana ya kuangalia vitu vya nje. Mimi naweza kusema Dr. Elie, mimi Dr. Elie ndo namjua. Dr. Elie yuko hapa Dr. Elie. Yaani nitamchambua Dr. Elie mwanzo mpaka mwisho, naweza hata kuigilizia wanavyoongea. Lakini sasa mimi, yani mimi kujitafuta, yani nikasema leo naweza nikabodha siku nzima namtafuta Jimmy, alikosoma, mke wake, aligombana naye wapi, alifanya hivi, watoto wake, nguo anazovaa, chakula anachopenda. Siku nzima I can do it. Sasa siku nzima mimi nijitafuta, yani mimi sasa nipate ule utiisho, nijitambue. Hiyo sisi wengi tunafeli. We are ready si kutafuta Magufuli, taarifa, kutafuta uchumi wa nchi hivi, tuonekane tu, watu watuone tunajua. Yani wengi tunapenda kutambulika, tunajua, tuonekane tunajua kwamba yule ndo ana data, yule ndo dictionary. Yani tunatamani tutambulike hivyo kuliko sisi kujitambua. Hii tunatatuaje hii tatizo? Kwa sababu inaonekana wengi sana tunapata ukichaa, yani kwa sababu ghafla unagundua kwamba ulimtegemea mabaya, kesho kakupita kawa bosi. Maana ulifanya bila kutambua kwamba mimi nahudumia watu na muda tu, nimepata ni muda tu ambao nimepewa. Huyu Jimmy ninayemfanyia mabaya kesho inawezekana kabisa ile principle ya kupanda na kuvuna ikanikuta. Katika kuvuna za kuvuna pengine jioni kabisa katika hali yangu ya uzee, yale maumivu kwangu yasiishi. Kila ninapomwona Jimmy nasema huyu jamani nimewafanyia kitu kibaya sana. Na nasema sasa issue ya pili kuja kusema basi muombe msamaha basi. Sasa sisi tulivyozaliwa sisi mangangali, simuombe msamaha. Tunaponaje katika ku concentrate na external issues kuliko tukawa tuna muda mwingi sana wa sisi wenyewe? Kwa maana nadhani kama dokta tungekuwa tunatumia muda mwingi sana kwa sisi wenyewe, mambo mengi sana yalikuwa yanaenda katika hii sayari. Hapo tu nachomokaje hapa? Maana hapa ni gari bovu ambalo
Hatari watu.
linakwenda, lakini sasa linasha tu
Mm.
beti hamna kitu.
Okay. Well, basically ni kazi kubwa. That's the reason sisi tuko hapa. Tunafanya kazi hii kwa sababu hilo.
Yeah, of course.
Kuna wengine huko mtaani, majumbani wanatutizama pia sasa hivi wameisha experience mageuzi.
Mm. Mageuzi.
Kwa sababu mtu hatakiwi kubadilika,
Mm.
Yeah?
na mtu ageuke.
Mtu atakiwi?
Hatakiwi kubadilika.
Anataka kugeuka.
Kwa sababu matatizo yetu makubwa ni hali. Mungu alituumba sawa. Ndugu mtazamaji, mageuzi, mabadiliko ni siasa. Wanasiasa ndio wanakuja na zana hizo, mabadiliko, achana nayo. Mungu alikuumba uko sawa, unachohitaji ni kugeuka. Kwa hiyo ulipokuwa unaangalia sio sawa, geuka. Ukigeuka tu mambo yote uliyokuwa unayaona utayaona tena, na usipoona utahisi. See that? Ni mageuzi, na Mungu ni mageuzi, ila na siasa ya dunia hii ni mabadiliko. Na wanaoahidi mabadiliko, kubadili sio rahisi. Mwanadamu abadilishwi, anageuzwa na anageuka yeye. Asipogeuka ni yeye tu. Turudi hapo swali nyeti hilo. Wito kwa viongozi sio wa siasa, viongozi wa imani. Viongozi wa imani tuna kazi kubwa mno. Yaani tuweke dini pembeni ndugu zangu, na tofauti hizo za dini, tunavyosema dini sijui dini, ndugu, malumbano yale tutajua majibu mwishoni, ambaye alikuwa na njia sahihi. Lakini sasa hivi tusipige kelele, kwa sababu dini unaotetea sio wewe muasisi. Na tena sisi hapa Afrika asilimia kubwa hatuna dini, dini nyingi zimekuja.
Mm.
Tuambizane kweli ndugu, sisi ni Waafrika.
Mm.
Hapa kwetu dini zetu hazipo tena. Tofauti na Wahindi huko wana dini, wana miungu sijui mangapi, kila wanaendeleza madini ya kwao. Lakini sisi hapa Afrika ni wahanga wa dini. Turudi kwanza kwenye mstari. That's the reason ukienda overseas watu wafuatilii maisha ya watu kasoro public figures.
Ukiwa mwanasiasa, ukiwa kiongozi wa kisiasa, wanakupelekea macho watangazaji na kadhalika, kwa sababu kule ni kichaa. Yani wanaongea ovyo ovyo na kadhalika, wanachambua mtu ambaye ni public. Lakini mtu ambaye ni private citizen ana maisha ya kwake. Kuna wakati nilikuwa naishi na mtu Ulaya, tunakutana naye kwenye elevator, kwenye lift, mnasalimiana tu, jina hatujuani majina, tunasalimiana basi.
Kwisha.
Kila siku asubuhi unapotoka mnakutana kwenye lift, mnasalimiana basi. Kufuatilia mwingine ni jambo ambalo watu hawana. Labda ukiwa kiongozi wa watu, ukiwa umesimamia, unakuwa public official, ndio wanakufuatilia. Sasa kwa nini wenzetu wanatupiga chenga, sisi tunabaki huko? Dini kwanza, propaganda yake inakwenda vibaya. Propaganda ya dini inamuondoa mtu uwajibikaji wake, uhusika wake. Unapeleka uhusika huo kwa Mungu na kwa watu wengine. This is a serious point ambao, ndugu mtazamaji ulioko nyumbani, sisi tunamjua Mungu, hatumwamini tu, tunamjua. Kwani ukishajua una haja na kuamini. Najua huyu ni Sasali, huyu hapa ni Jimmy. Siwezi kuamini kwamba ni wao, na wajua kabisa. Bora kumjua Mungu kuliko kuendelea kumwamini. Viongozi wetu wa imani, tujikite sote kuwaelekeza watu na kuwaongoza kwamba maisha ya kwao ni zawadi Mungu amewapa. Kila mmoja ajiwajibikie maisha ya kwake. Badala ya kusema mchawi fulani amekuroga, unamuondoa yeye uwajibikaji wake, uhusika wake unaupunguza. Ndoa ikipata matatizo kwamba mwanamke fulani ndio amevunja ndoa yako, haiwezekani. Nyumba ya kwako anayeweza kuvunja ni wewe tu. Maisha ya mtu ni personal, ndio maana ulizaliwa wewe. Hata pacha kuna kulwa na doto, kuna kato sijui na nani kwa Wahaya. Yani kila mmoja anazaliwa kwa wakati wake na wako tofauti. Unaweza ukaona wanafanana kidogo, lakini mzazi anajua huyu hapa ni Jimmy, huyu hapa ni Sam.
Anajua kabisa huyu ni Jim, huyu ni Sam.
Ni wito kwa viongozi wa dini wenzetu, wa viongozi wa masuala ya imani, tuwarudishe watu katika uwajibikaji wao. Huyo mwanamke aliyekuja kwa mwanaume, baba aliyekuja kwa Yesu, mtoto wake alikuwa epileptic, alikuwa na kifafa. Alimwambia Yesu, kama unaweza muokoe mwanangu. Yesu akamwambia kama unaweza. Luka hiyo aambia kama unaweza, chochote kinawezekana kwa yule aaminie. Akasema naamini. Yaani ukiamini wewe unamwezesha Mungu. Muhusika mkuu katika maisha ya mtu ni mtu. Masomo yetu ya shule kwa asilimia kubwa hayatufundishe responsibility. Tunarudi kwenye elimu sasa. Watu viongozi wa dini wale hawana matatizo. Nina imani kabisa na wale wanaotutizama sasa hivi viongozi wa dini wataadapt, kwa sababu iwe Islamic, iwe Christianism, iwe dini yoyote ile ina support kwamba mtu inabidi achukue hatua wa kufikia toba, kumrudia Mungu na kadhalika. Ni propaganda tu ya kuvutia watu, kuwaonyesha kwamba wewe utakaa, Mungu atafanya na watu wengine watafanya, ili walete wengi. Lakini viongozi wa imani wanajua mfumo wetu wa elimu, kwa sababu tatizo hili liko kubwa sana Afrika. Ndio maana tuna matatizo makubwa sisi, kwa sababu tunafuatilia sana nje kuliko kujisoma sisi. Kwa hiyo mfumo wetu pia ya elimu inatuondoa sisi kwetu, inatupeleka sana nje. Hapa Afrika elimu ni adhabu, lakini kwa wenzetu elimu ni nidhamu, ni discipline, sio adhabu. System ya masomo ya elimu hata shuleni kuwe na program ya kufundisha morality, responsibility. Mtu aelewe kwamba yuko shule kwa ajili yake, anajifunza ili aje kuwa mtumishi wa wengine, asome responsibility za kwake, atapata mustakabali. Akishapata mustakabali, huyo mtu anaitwa responsible na atategemewa, na mambo haya tutazidi kuyapunguza. Tusione Mungu tu ndio mwenye wajibu, tusione tu wengine ndio wanahusika. Mtu fulani ndio ameingilia Sam, ndio maana ndoa yangu inapata matatizo. Kumbe Sam na wewe, yule yuko nje, wewe ndiwe lango. Kwa hiyo uwe responsible.
Na ni kazi kubwa, dini inahusika pamoja na elimu, lakini sio siasa.
Elimu.
Siasa haihusiki kabisa kwa masuala hayo. Sasa tumefika mwisho, naanza kusense Jimmy, anaanza kuangalia angalia manani pale.
Umeshanipita dakika nyingi sana.
Nimesha kusense. Asante sana. Mwaka mpya usiongee tena. Mwaka mpya. Yaani mimi na wewe ugomvi wote huo utaisha siku dunia itaisha. Na dunia hii itaisha lini?
Kabisa, kabisa.
Ndugu mtazamaji, tutakupenda mno. Kumbuka daima, Brother Sam Sasali alisema kuna watu wanasema amezaliwa hivyo. Anasema lakini moyoni anajua kwamba ni ubabe. Watu wengi ili wafikie mageuzi ni kuwaacha kama walivyo. Kwa kadri unavyomshauri unampoteza. Watu wengi wanachukua hatua kwa hisia. Asipohisi hatachukua hatua. Kwa hiyo ukiwa unampinga sana unamuongezea ubabe. Umwache kama alivyozaliwa, aendelee hivyo hivyo, atapata majibu yeye mwenyewe, kwani sayari ni yeye. Ila sisi viongozi wa imani tuwafundishe watu waelewe kwamba maisha yao wajibu kwao. Alizaliwa yeye, zawadi kutoka kwa Mungu, uhai. Aendeshe uhai wake ipasavyo. Akizubaa mambo hayatatokea ghafla. Maisha sio miujiza. Maisha ni fact, ni kweli kabisa kwamba tunaishi na tutakufa. Na lengo kuu la uhai ni kufa. Uhai unataka kufa, ndio finish line. So wake up before it's too late. Kifupi, ufalme ni utambuzi. Na utambuzi sio kujitambulisha, bali kujitambua. Unavyojitambua wewe. Na hatua ya kwanza ya kutambua ni kuelewa kwamba kuna kupanda na kuna kuvuna. Tumia yale ambayo unaona mavuno yako yana unafuu, mambo yanayokwenda vyema, endeleza yale. Usipoteze muda kujadili yasiyokwenda sawa. Yanayoendelea vyema, yakienda vyema, yatasawazisha yasiyokwenda vizuri. Ukipanda mboga sana, majani yatapungua. Badala ya kuongelea majani, panda uliovuna. Katika mabaya yako, mema yako yakosekani. Twende hivyo kwa mwaka huu, tutashuhudia makuu kutoka kwa Bwana Mungu. Tuwapenda daima. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Mungu bariki Afrika. Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Na Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Twakupenda daima. We love you dearly and always. May God bless and see you next Sunday, God willing. Thank you.
Una salamu zako kwa watu wawili, nilisahau kukupa pale mwanzoni. Fatuma najua namfahamu, pamoja na Naima.
Okay, wale wanatokea sijui Muscat, Muscat, eh?
Muscat, Muscat Oman kule.
Oman, yeah.
Yeah, walikupa salamu zako.
Thank you.
Alisema naomba.
Wasalimie sana.
Wamesema tunaenda lini?
Yaani kama alijua sababu. Na Fatuma, Sam amesema tuje lini Oman, tuje lini? Yaani Sam amesema vile ambavyo unahangaika, mimi na dokta tuje. Sam anauliza tuje lini? Nadhani limeisha hilo. Kasikia tayari. Unajua bibi Fatuma atalishughulikia kwa uzuri zaidi. Anyways, twende tukamtazame Guardian Angel akisema jina la Yesu, alafu tarudi hapa na mtumishi wa Mungu Salbela.